Kwa kiurahisi zaidi ni kwamba tunashauri watu, unawashauri kwamba wasinunue accounts za watu. Yaani sije kaa leo unaanzisha biashara unasikia mimi nataka account ambayo ina K2 sijui K5. Hiyo inabidi wafute, sio?
Ya, wanatakiwa wafute kwa sababu watu wale walifuata kitu fulani.
Kule.
Kwa hiyo unavyoleta kitu kingine wanakaa hawana interest, hawawezi kufuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta umetumia gharama kununua account, lakini mwisho wa siku wale watu sio wateja wako.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu walikuwa wanakifuata pale.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta watu wengi sana, unakuta page ina watu 200,000, akiposti bidhaa yake ni likes 3 4.
Yeah. Yeah.
Au haionyeshi chochote, yani watu yani hamna mtu afuatilia kwa sababu wa mwanzoni watu walikuwa. Shida ni kwamba watu wa Instagram, Facebook wakisha kufollow huwa kuunfollow ni wao sio yani sio kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakuta una watu wengi lakini hawafuatilii unachokifanya. Kwa hiyo unakuwa una watu wengi tu kama umejaa tu kwamba na watu wapo kwenye account, lakini wale huwezi kuwaambia kwamba nina bidhaa mpya, nina kampeni hii ya kubadilisha kitu fulani, iwe biashara kwako, huwezi kupata fedha.
Okay. Yeah. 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 Okay. Yeah. Alright. Sasa nyinyi Data Masoko kwa sababu mnatambua jambo kama hili hapa au vipi? Manake watu ambao wanaanzisha biashara leo mnakuwa mnawafungulia account au mnawashauri, mnafanya ushauri kuhusiana na wao?
Ya, kuna mambo ambayo sisi tunawaelimisha watu kuhusiana na digital marketing. Kwanza kuwasaidia wawepo kwenye social media kama wapo, kuwasaidia wajenge ratiba nzuri ya kuweka maudhui, kwa sababu kwenye social media kuna tabia ya kuscroll. Yani ukifika kwenye social media wewe kazi yako utakuwa una preview na una check, lakini sasa ni namna gani unafanya watu waweze kubaki kwenye peji yako, namna gani unataka kufanya watu waweze kusoma maudhui yako.
Yeah, unapanda na shuka, yeah. Yeah.
Hilo ni jambo muhimu sana. Kuna masuala tunawafundisha watu namna ya kutengeneza labda title nzuri, kuna namna tunafundisha watu kutengeneza picha nzuri, lakini vile vile kutumia hashtag kwenye biashara yako ili iweze kukusaidia watu waweze kufuatilia, hata kama muda wako umeshapita, kile kitu kinaendelea kuonekana mara kwa mara.
Yeah.
Lakini vile vile sasa hivi kama unavyojua hii mitandao inatumika kama bure, lakini wanaotumia hii mitandao kuna biashara wanaifanya. Kwa mfano Instagram wana Instagram business ambayo wanawafanya watu waweke matangazo wa kulipia. Kwa hiyo ukiweka tangazo kwa kulipia, maana yake unalazimisha watu wengi waweze kuliona, kwa sababu Instagram wameshikilia watu wanaowafuatilia waweze kuangalia hiyo tangazo lako.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna watu wanalipia fedha nyingi kwenye matangazo yale unakuta kuna sehemu utaona imeandikwa sponsored.
Yeah.
Lakini sasa zile fedha zinaenda ndio zinafanya huduma za kama Instagram ziendelee kuwepo, kwa sababu watu wanalipia ili kufanya biashara. Lakini mwisho wa siku kuna watu wanaweka pesa nyingi kwenye matangazo, lakini hayana impact, yani hayabadilishi kuleta fedha kwao, hayaongezi mauzo kwao, hayaongezi wafuasi kwao. Kwa utakuta na picha moja au product moja ina likes nyingi, lakini ukimuuliza umeuza, anakuambia sijauza. Umepata simu? Hajapata simu. Kwa sababu namna ambavyo tangazo ametengeneza, lakini namna ambavyo ameweza kufuatilia, namna ambavyo anaweza kuwa convert wale watu ambao wamelike kuwa wateja wake.
Okay. Okay.